Kaunti ya Kwale ilichukua sura mpya kwa siku 3 mfululizo, tarehe 6, 7 na 8 za mwezi Machi mwaka 2024 zilikuwa tarehe tengwa baada ya shirika la Samba Sports Youth Agenda lenye makao yake katika kaunti ya Kwale kuandaa tamasha kubwa zaidi.
Kwa majina Lucas Baraka, ni coach wa Tiwi Starlet. Naam.
Na umeionaje shughuli ambayo inaendelea hapa?
Naona kwamba itakuwa nzuri kwa sababu lengo ni kutangaza amani na
Naitwa Kimwana Juma, natokea upande wa Tiwi na nakuja kupambana katika mashindano. Matarajio yangu mengine ni hii, tumekuja hapa ni na hiyo group yenyewe kujenga amani, so tujumuike pamoja, tunajuana na watu kando kando, pia amani yajengeka.
Wanamichezo wa vitengo mbalimbali wakiwemo wanariadha, wacheza soka, wana taekwondo, waigizaji miongoni mwa wengine wengi ni baadhi tu ya wanajamii walionufaika kupitia tamasha hili.
Neema Bakari aka Al Khairat Dishes. Kwanza kabisa nashukuru Samba Sports kwa kunialika, kuniambia nijaribu kama nitaweza. Lakini waliponipa habari hizi siku sita kabisa. Nilisema nitajitolea na nikawa na confidence na alhamdulillah nashukuru nimekuwa namba 3. Ya katika watu wa Kwale County Region nashukuru nimekuwa namba 1.
Aidha, Samba Sports walishirikiana na washikadau mbalimbali kufanikisha hafla hii. Walitumia michezo kutoa mafunzo kwa jamii, kikubwa zaidi ikiwa kukemea mauaji na dhulma za kijinsia hasa kwa mtoto wa kike.
Ukiangalia saizi kuna mauaji sana ukikuja upande wa mwana wa kike, especially wale wa shule wako chuoni. Ukiangalia sana sana mambo ya social media pia imechangia. Alafu pia watoto wetu siku hizi pia wameingilia mambo ya mengi, kuna madawa ya kulevya, kuna kunywa pombe. So vitu kama zile zimefanya pia watoto wetu wanapotea njia, hawaendi na ile njia inafaa kuwa, ambapo tunawahamasisha kwamba waingie katika njia nzuri. Dini iko ambayo inafaa tuongoze penye kufanya mambo mazuri.
Kwa majina naitwa Monisha Kwania kutoka shirika la Samba Sports Youth Agenda. Hii tumeitenga hususan kuweka wazi, kuonyesha kwamba nafasi zipo, fursa zipo na wanawake pia wanaweza kuzikumbatia. Na pia kuleta wale wanaume karibu ni pia kuonyesha kwamba huyu mwanamke kumwezesha, kwa kama ile theme ya mwaka huu ni kumwezesha mwanamke, si kumwezesha tu yeye peke yake, bali wale wanaume walioko ni pia ni support system. Na ndio maana unapata katika hii tamasha yetu imechanganya wanaume na wanawake, ijapokuwa vitu vingi vimepewa kipaumbele kwa wale wanawake, kwa sababu tunawawezesha na wajue kwamba wanapata support kutoka pia kwa wanaume.
Viongozi ainati walishiriki katika shughuli tofauti tofauti ndani ya siku 3 za shamra shamra hizi, huku wakisifia juhudi ambazo shirika la Samba Sports limefanya katika uwezeshaji wa jamii.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka, jina langu ni Andala Francis Dennis.